Hali kweli Msimbazi pale.
Hali ni mbaya, hali ni tete, tunafungwa na Yanga kama wanavyotaka wewe, yani chaka chaka wanatupasua kama wanavyotaka wewe. Ndio maana nawaambia mashabiki wa Simba Sports Club, sasa hivi hakuna neno tutaongea na uongozi wetu atatuelewa. Maneno yote viongozi wetu tumewambia. Kila kitu tumewambia kuhusu timu. Kwa hiyo kilichobaki tunamwachia Mungu. Hawa viongozi ni kuwashtakia kwa Mungu tu. Tusilalamike wenyewe sasa. Mashtaka yetu tumewambia wenyewe kama wenyewe, hakuna alichofanya. Kiongozi anachukua ndege, anapanga mabegi yake, anasafiri na kuleta mchezaji kama Doumbia. Kweli kiongozi anasafiri na kuleta mchezaji Upalanta. Sasa hawa tusiongee nao tena. Kilichobaki kila mwana Simba sasa hivi ni uongozi wa Simba ni kushtakia kwa Mungu. Mungu ndo ataamua sasa awape adhabu gani. Waimiliki Simba mpaka kufa kwao au wataiacha hii timu basi. Maana tumechoka sasa mashabiki kuwaambia uongozi kila siku. Maneno yote uongozi tumewatamkia. Tumewatamkia maneno hivi, tumewambia maneno hivi, tumewambia maneno hivi, lakini hakuna kitu anachokifanya. Kila siku ni kutuletea wachezaji Upalanta, kila siku watuletee mata player kama wenzetu. Check ule MVP wa Zambia, Peter Kangwanda, mechi moja ya dabe napiga heda chuma. Unamuona yule pale Peter Shalulile, what a player uwanjani. Sisi mtu anasafiri aenda kumletea Doumbia, yani kutuliza tu mpira hawezi. Hapo uongozi utawaambia nini? Kwa sasa si uongozi kuwaambia, tushachoka sasa. Kila mwana Simba, uwe Mkristo, Muislamu, mpagani, sali washtakie kwa Mungu. Hawa viongozi ni kuwashtakia kwa Mungu basi. Mungu ndo atajua hawa wape adhabu gani. Maana wanachotufanyia wanatuumiza moyo mashabiki. Mashabiki tunaumia na uongozi. Sawa, tunapata mateso. Yanga wanatufunga wanavyotaka wewe. Bosi wao kimpa mic anasema tu Yanga bingwa kwa sababu anajua ana watu ambao anashindana nao ni Upalanta, hamna anachokifanya. Sasa wana Simba tena kupambana na uongozi tushachoka. Ukiona mwana Simba na ulaumu uongozi ni mgeni, ameshabikia mpira juzi. Ila si ambao tumeshabikia hii timu na uongozi uliopo pale, tumewambia maneno yote, maneno ya zamani, maneno mapya, uongozi huu tumewambia
Hebu tukumbusheni maneno ambayo mmewaambia ameshindwa kusikiliza.
Mengi, yani mengi, mengi tumewambia uongozi wasifanye hivyo, wafanye hivyo, hawataki.
Mfano
Yani sio tu mfano, sitaki hata kuyakumbuka hayo maneno. Kwa sasa mwana Simba yoyote sasa hivi kilichobakia uongozi tunaushtakia kwa Mungu. Basi Mungu ndo atajua atawapa adhabu gani uongozi.
Mashabiki mmenyosha mikono juu.
Tushanyosha mkono juu.
Mmesalenda.
Tumesalenda kwenye uongozi. Tunachotakia sasa Mungu ndo ataamua uongozi aupe nini. Yeye Mungu ataamua waongoze hii timu mpaka kufa kwao, waongoze hii timu mpaka watapochoka, au atawatoa nyuma madarakani ni Mungu tena. Ila si mashabiki kama wa Simba Sports Club tushachoka kuongea na uongozi. Sasa mwana Simba sasa kuanzia kesho ni kumshtakia shida zetu Mungu. Basi Mungu ndo ataamua uongozi anaupeleka wapi.
Shida zote mnaripoti kwa Mungu.
Shida zote tunaripoti kwa Mungu. Tunapitia mateso makubwa blaza.
Mmesharipoti kwa Mo.
Mo tumemwambia, anatuambia ila pesa ziko benki. Ngungu Boy anasema si utendaji wa kazi. Magoli anasema kuna watu wana afya ya akili. Wao wanatupiana, huyu anasema afya ya akili, huyu anasema pesa iko benki, huyu anasema utendaji wa kazi. Maneno yote kuhusu uongozi tushasema. Kilichobakia sasa kila mwana Simba wao si hawatuelewi, tumshtakie kwa Mungu. Mungu ndo atajua anawapa adhabu gani hawa. Kama wanafanya vitu sahihi Mungu atawaacha pale madarakani. Kama wanafanya vitu vya ovyo Mungu atawapa adhabu. Sisi mashabiki tushachoka kulalamikia uongozi wa Simba Sports Club. Yanga wanatufanya wanavyotaka wewe. Leo hii bosi wao anaenda kumshika Simba anasema nakufunga kila siku wewe na kunyanyasa ninavyotaka mimi. Bosi wa timu ya pinzani wa chakatuchaka. Yaani anatudharau mpaka mashabiki wa Simba Sports Club.
Umeonaje wata player wa Yanga?
Mwata player wa Yanga tu kama hivyo. Kangwanda mechi ya kwanza katia kamba. Si nilisema mimi nilienda kumtambulisha mimi Kangwanda. Mimi nilimtambulisha Kangwanda mimi mwenyewe. Nimekaa kwenye coach Kangwanda ananifuata anashika jezi yangu ya Simba Sports Club ananionyeshia hivi au hivi mbili. Ananiambia hivyo mimi shabiki wa Simba kwa sababu nilienda kumtambulisha mimi mwenyewe Kangwanda. Na kweli leo kaniweka chuma.
Kangwanda alikwambiaje?
Yaani Kangwanda mimi nafika pale kwenda kumtambulisha yeye mwenyewe kama wata player. Nimekaa kwenye sofa pale nasubiria niinuke niende nikamtambulishe. Ananifuata anashika jezi yangu ya Simba yule Peter Kangwanda yule. Ananiambia hivi au hivi pale. Sasa leo mechi ya jana kaniweka sasa kweli. Kantia kamba ya eda, mechi imeisha yeye kaiamua kwenye mikono yake.
Umeamini kwamba wale ni wata player?
Ni wata player, umetoa MVP wa Zambia umemleta pale na kakupa matokeo kakupa kombe. Sasa Yanga watatufunga sisi Simba mpaka lini? Si yani Yanga kushinda ni sare. Yaani mechi zetu si kushinda kwa Yanga ni sare, sio ushindi wa mechi. Kwa hiyo sisi mashabiki tushachoka. Uongozi wa Simba umeng'ang'ania madaraka. Pale ni muda wa kuweka vijana kama kina Engineers, kuweka vijana kama kina Arafati, wanajua fitina, wanajua mbinu, wapambane vipi kwenye mechi, wapambane vipi timu ishinde.
Sasa mnawatoaje pale wa viongozi wa Simba mnawatoaje?
Tushawaongea, tumechoka. Sasa tumempa Mungu. Kuanzia kesho ni kuswali tu, mashtaka yetu tunampa Mungu wana Simba sasa. Sisi wenyewe tushachoka. Sasa mashtaka tukumpelekea Mungu, Mungu ndiye ataamua wape adhabu gani wa viongozi wa Simba Sports Club. Ila sisi wenyewe tushachoka kusemea uongozi wa Simba.
Mmechoka?
Tushachoka blaza.
Sasa kama umechoka, nani ambaye ataweza kuwatoa? Nani anafunga paka Kengele.
Ukiona mtu tena sasa hivi anaulaumu tena uongozi wa Simba, huyo ni shabiki mpya, ameanza kushabikia mpira juzi. Lakini sisi ambao tumeshabikia uongozi muda, tunajua uongozi wa Simba wanachotufanyia. Kama kulalamikia, tumelalamikia sana, tumeongelea maneno mengi sana. Kwa hiyo watajuana na Mwenyezi Mungu sasa.
Kwa shida ipo kwenye usajili.
Shida ya Simba iko na usajili blaza. Leo hii mpaka Steve Barker haelewi anaipangaje Simba Sports Club. Unatoa namba 9 asili.
Ndio, endelee.
Unatoa namba 9 asilia, unakuja kumweka, mbona nani yako inakatakata? Shida ni
Na fresh.
sasa unataka upate mara ngapi ndugu yangu?
Sawa, ondoke.
Unajua hapo wapinai kelele ujue wewe nao utakupata
Sawa, ndio tunamaliza kaka.
dakika.
Bwana Kamela, mmeambiwa kwamba anakuja wata player Faisal Salum Feitoto Abdalla, fundi wa mpira kutokea Zanzibar.
Hai, yani sisi sasa hivi sio tupate watapea, tushachelewa kupata watapea.
Sio marashi ya karafuu.
Viongozi washabofoa kwa eneo la usajili. Yanga ndio hivyo wanatukanda, bosi wao akijua wa Yanga anasema Yanga bingwa, basi viongozi washasalenda, hawajui kuendesha timu ya Simba Sports Club. Simba sasa hivi inahitaji vijana, watu wa mpira. Leo hii Magoli anakasema kwamba eti yule Selemani Mwalimu mchezaji gani? Selemani Mwalimu player gani? Player amehusika na magoli 19, unasema mchezaji gani? Mchezaji gani umemtambulisha zaidi ya mara mbili? Simba Day umemtambulisha, siku unatambulisha kawaida umemtambulisha. Leo hii unasema mchezaji gani? Kwa sababu pale hatuna watu wa mpira, tuna wazee tu pale wametulia, wao wanajijali wewe wenyewe kula kwao na matumbo yao na familia yao. Ila Simba Sports Club inahitaji watu sasa hivi, inahitaji vijana ambao wataweza kuiendesha timu, wanajua fitna za mchezo. Yanga mwaka jana walikuwa hawana timu, Yanga mwaka jana walikuwa Upalanta, wamechukua bingwa NBC Premier kwa sababu wana watu wa mpira, wana vijana ambao wanajua fitna za mpira zinafanyikaje. Ile Yanga mwaka jana ingekuwa ndo Simba mwaka jana, tusingebeba hata kombe hata hili moja. Yaani ile Yanga mwaka jana ile ukichukua ndio ile Simba mwaka jana, tusingechukua hata kombe moja. Lakini viongozi wa Yanga Africans walichukua kombe kwa sababu wana watu na fitna, wana vijana ambao wanajua kucheza mpira wa Tanzania, wanajua vijana ambao wanajua kucheza mpira wa NBC Premier League, na ndio maana Yanga kama mabingwa.
Unaonaje Okello kuanzia benchi?
Okello kuanza benchi kwa sababu kocha yule alijua anahitaji watu wakabaji wa katikati ili timu yaanze itembee kwa muda mwafaka. Na ndio maana akaweka watu wakabaji. Okello sio mkabaji, hakutaka timu ambayo ina push kama Simba, alikuwa na kiungo hatari kama Jabali. Kwa hiyo kocha anahitaji watu wakabaji katikati, Maxi Nzengeli pia mkabaji, Mudathir mkabaji, Duke Ogabuya mkabaji. Akaweka watu wa kazi, afu mbele akaweka Kongwanda na Peter Shalulile. Timu hiyo imekliki, muda wote wanataka mali. Kwa hiyo viongozi wa Simba Sports Club waache sasa, timu tayari ishafanyaje? Ishachoka.
Bwana sasa Kamela, ushauri wako ni nini? Maana mambo ndio yanazidi kuendelea hivyo, ndio Simba yenu hiyo. Nini kifanyike sasa?
Ushauri ni ule ule tu. Viongozi wa Simba Sports Club kuanzia kesho, kabla tujaanza kumshtakia Mwenyezi Mungu, hapo unajiona uwezi kuendesha Simba Sports Club, ondoka mapema, ili bomu toli tupa hapo, mtakuja kujuta. Tushachoka uongozi, tushawaambia maneno mengi hapo nyie uongo viongozi. Sasa tunaona sasa nyie kuanzia kesho sisi tunamshtakia Mungu tu. Sasa watapambana na Mwenyezi Mungu. Kama watangania madaraka, Mungu aambie waondoke, watangania, Mungu atajua anawaadhibu vipi. Sisi tushachoka kuambia maneno, kila maneno tumewaambia wa viongozi, lakini hawatusikii. Anaingilia hapa, anatokea hapa. Sometimes wanaweka mpaka ya foni, wanatudanganya pesa ziko benki, mwingine anatudanganya anamuzia afya akili, mwingine anasema mzee Simba sio Simba sana. Sasa basi sisi tushachoka, hatutowaambia tena nyie maneno wala kuwatukana wala kuwaongelea vibaya. Kinachofuata ni kuwashtakia kwa Mungu. Mungu ndo atamua wape adhabu gani wa viongozi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanzia kesho, kama wewe ni kiongozi wa Simba unajiona ufai kuiongoza Simba, anza kuondoka mapema kabla hatujampa mashtaka Mwenyezi Mungu, atakukuta mabaya. Iachie timu mapema kabla tujaanza kushtaki kwa Mwenyezi Mungu. Kuanzia kesho wana Simba tunaanza kuwashtakia nyie viongozi wa Simba kwa Mwenyezi Mungu, maana mng'ang'ania vitu ambavyo hamwezi kuviendesha. Tushachoka, hatutoambia tena. Kesho ni swala tu moja tu, Mwenyezi Mungu atajua anawaadhibu nyinyi ambao mnatupa mimi mioyo, sisi tunaumia na hiyo Simba inatutesa, atajua Mwenyezi Mungu anawapa adhabu gani.
Sawa, Ahmed Ally, vipi watoto wa Ahmed Ally?
Ahmed Ally anafanya kazi ngumu sana pale Simba Sports Club. Ni mtu ambaye inabidi aongezewe mshahara kama ni milioni 20, aanze kupewa hata milioni 25 kwa sababu anatetea vitu ambavyo ni vigumu kuteteeka. Yaani anatetea kitu ambacho hakiteteki. Kwa Ahmed Ally, pole semaji letu, siku utapata uongozi mzuri, wewe ndio utazidi kuwa semaji letu. Lakini kwa uongozi huo utateseka sana msemaji wangu.
Kwa uongozi huu kazi ni kubwa. Kamela. Kamela tu umechoka au vipi?